Aliposema Heche kwamba farasi akikaribia kufa anarusha mateke ya nguvu sana. Aliongea kwa Kiingereza. Na sisi imeshafikia hiyo. Imeshafikia hiyo. Haji Manara mmeona alivyokuwa anahojiwa na Oscar. Ndio farasi wenyewe hao. Nadhani mmeiona hiyo clip. Ndio farasi. Maana alipaniki mpaka akabidi awe mkweli. Alipaniki ikabidi awe mkweli. Awe mkweli kwa maana hii hapa. Alipopaniki akasema hivi, nipo hapa kwa ajili ya serikali. Mmenielewa? Alipopaniki akatumia hiyo sentence, niko hapa kwa ajili ya serikali, lazima nilinde. Umeona sasa, ile ni panic. Kile ni chombo cha habari. Wewe utakiwi uwe chawa pale, uwe fair. Lakini ilibidi aseme ukweli wake wa moyoni. Na Oscar alikasirika. Oscar alikasirika, akawa anaongea neno moja tu, wakulaumiwa ni serikali. Oscar alikuwa anaongea tu hivyo, wakulaumiwa ni serikali, lakini Haji Manara anasema unapayuka. Kupayuka ni tofauti. Oscar ni mwalimu msomi. Oscar ni msomi, ni mwalimu, anajua psychology. Haji Manara nilichawa. Nilichawa, yani lenyewe linateteaga yale maupuzi, nilichawa, nilizeruzeru. Tena yale mazeruzeru tuliokuwa tunajitemeaga mate kifuani. Haji Manara. Unajua yale mazeruzeru ya kujitemea mate. Hilo Haji Manara. Wengine tunawaita zungu. Zungu, zungu vina. Mmeshamsikia huyo anaitwa Zungu Vina, na lapu kweli huyo. Sio Haji Manara, ni lizeruzeru. Tena kwa herufi kubwa andika zeruzeru. Yaani wale tuliokuwa tunaambiwa na utula kaka yako, unamwona anapita, unamwona, unaanza kujitemea. Afadhali hauta uko wenu hautazaa, hatazaliwa zeruzeru afadhali. Ndio makina Haji Manara. Sababu yule ni kilema. Alafu ni mkorofi, ni mjinga. Akae kimya. Haji Manara, Steve Nyerere, Mwijaku, Chief Godlove, Mwanafufu. Hawa watu hawa mwakengine nakaona siku hizi kanajiita si kaka wa taifa. Kajinga jinga vile. Namuona kuna jamaa anajiita kaka wa taifa, anaandika mautumbo utumbo tu.
Sikapendi yako kajamaa, sikapendi vibaya nini, nakachukia vibaya, yani nasikia hasira mno.
Kama lijinga jinga tu eti tangu lijue kale kamtindo ka hivi. Sikilizeni hiyo juu. Yaani si nani kamfundisha hiyo? Sikilizeni hiyo juu. Yaani utasema sikilizeni hiyo juu. Wewe unasema sikilizeni hiyo juu, unamweka Heche. Sikilizeni hiyo juu Mnyika. Sikilizeni hivi ili ni bumunda nini? Sikilizeni hiyo juu, sikilizeni hiyo juu we. Amekuwa mwanafufu huyo. He? Yaani tatizo la hii serikali ni kwamba watu wanajipendekeza, wakisha nini wapate kale tuhela sio achaguliwe. Wameshayajua na yenyewe ma system ni mabumunda ya kwamba mtu ukijipendekeza unapewa cheo. Wameshajua mahela yako nje nje, na yenyewe mavijana ni majinga tu. Yameshajua nijipendekeze pendekeze hapa. Wewe kaka wa taifa, wewe utalingana na Wema Sepetu? Wewe unaweza ukamfikia umaarufu Wema Sepetu? Mpaka unajing'ang'aniza kutafuta umaarufu hivyo. Utamfikia Wema Sepetu? Kakosa ukuu wa wilaya. Wewe kaka wa taifa unajiita. Wewe unamfikia Wema Sepetu umaarufu? Tumekujua juzi tu. Sisi tu Mungu kwenye magemu wetu tunakujua juzi tu. Utalingana na kina Wema? Wamempigia kampeni huyo mama mpaka watu wanamtukana mpaka amebidi akatafute mimba ya ajabu ajabu huko. Leo unakuja eti yani kale ka jamani kajinga kapumbavu kweli kweli. Eti leo kanakuja huyu mtu anafungwa, lazima afungwe. Hebu sikilizeni hiyo, sikilizeni hiyo juu. Yaani kuna mtu mwingine mapumbavu, afungiwe nini? Ulishaona muhaini mmoja Mtu anapindua nchi peke yake. Wapi? Nchi gani imepinduliwa peke yake? Kwa nini hawawi wa kweli kwamba walioandamana ni wananchi, wameandamana kwa hasira kwa sababu walikuwa wanataka reform, mkawakatalia. Wakawa wanataka watu wastekwe, mkawakatalia. Mkaanzisha Chauma wakapinga, mkawakatalia. Sasa wewe utasema kweli hapo bado watu wana hasira? Hivi hawa CCM wenyewe wanachukuliaga hivi Watanzania ni wajinga tu, hawajui kama wanaoyaona wanaoyafanya tunayaona. Hawajui kama wanaoyafanya tunayaona. Hawaoni kabisa wanaiba kura. Hawaoni kabisa kura zilikuwa zimetikiwa. Kura zote watu wanaweka matiki. Ina maana sisi hatuoni. Mtu polisi anadumbukiza makula, tunaona video. Hivi sisi ni wajinga? Kwa nini wanatufanya wajinga hawa watu? Hivyo hawa watu wakitoka madarakani, nakwambia hivi, wafungwe, wanyongwe. Narudia na nyie mnaokuja kutekwa, wachomeni hao wanaokuja kuwateka bila vibali, bila nani, bila kuonyesha vitambulisho. Tusikubali wa Tanzania. Tumeziona kula zinawekewa tiki. Sisi tumetoka kuingia barabarani kwa sababu ya mambo mengi. Kwanza tulikuwa tuna rekodi ya nyuma, tunaijua rekodi ya nyuma ya chaguzi za nyuma. Mliwanyang'anya viti vyote kipindi cha Magufuli, watu walinyang'anywa vyeo wote wakajitangaza wenyewe kipindi huyu Polepole ni nani katibu mwenezi. Lissu alivyoingia kwenye kampeni akateka kijiji, mkamfanyia figisu na penyewe mkafuta matokeo yote, mkanyang'anya watu wa Chadema wote. Hizo kweli hizo si zinatosha tu kuingia barabarani? Ako kakipande akanitoshi mimi kuingia barabarani. Nyie CCM. Ako kakipande katutoshi sisi kuingia barabarani. Mlivyowafukuza Chadema wote pale, si panatosha tu kuingia barabarani? Sisi na sisi wananchi, sababu sisi wananchi tunaipenda Chadema. Kwa nini muwafukuze wabunge wao wote mkatuwekea wabunge mnaotaka nyie? Hiyo tu inatutosha kuingia barabarani. Kwa hiyo msiwapangie wananchi kuingia barabarani kwamba wameletwa na Lissu. Lissu hana ushawishi huo kwa sasa hivi kwa sababu alikuwa gerezani. Siku Lissu akisema jamani, nchi nzima tutoke, hapo ndo mkamateni. Lakini leo hajasema yeye, muachieni. Mziki mnaouona hii tutaupiga sisi wenyewe. Heche anatosha, Heche yenyewe kawashinda. Heche kawashinda saizi. Mnamtengenezea zengo eti amekula tone tone. Mmeacha hizi bilioni 700 mlizopigwa mnakimbilia tone tone. Acheni na bilioni ngoja ni haya si unajuaga majinga majinga, mnakimbilia bilioni 700. Sikilizeni hii hapa. Hii ya nani? Sole kidogo. Sole. Nasikika hapa. Mafioso.
Nasikika Kasama, endelea tu.
Hao wanaomshutumu Heche eti Heche amekula tone tone. Hebu tuwaulize haya madeni. Samahani sana, mimi madeni nayarudia rudia, kwa hiyo mtu akiona anakereka na hotuba zangu, nikianza kutaja madeni ziba masikio. Umeona?
Hamna kaka Sama, aukeliki, so huo ndio ukweli.
Tunawaambia nyie CCM ambao mnasema kwamba Heche sijui tone tone, haya hapa madeni ya taasisi za serikali, nani ambayo hela nazo hizi? Nendeni mkawakamate kwanza hawa ndio mwanze kumuoje Heche. Muhimbili wanadaiwa bilioni 10 hawajalipa umeme. Hizi pesa zinatakiwa wazipeleke kwenye shirika la umeme ili tusikatiwe umeme. Dawasco wanadaiwa bilioni 35. Hii kitu nyie hamuioni? Kwa nini mnaangalia tone tone? Zeko Zanzibar. Hawa ni Zeko Zanzibar. Umeme tunaupeleka Zanzibar. Wanadaiwa bilioni 292. Nyie mnaangalia tone tone. Hawa Wazanzibari wa hii hela wanaodaiwa. Mbona wenyewe hamuongei kwenye vyombo vya habari? Nyie wapumbavu kina Mwijaku, Chifu Godlove, Mwana Mafufu, sijui nani, na nyie mapambe mapambe yote. Sikilizeni hii. Huyu ni nani? Huyu Zeko ni nani? Hii kampuni ya Zeko ni kina nani? Tuambianeni ukweli. Hii kampuni ya Zanzibar mnaangalia Heche kala tone tone. Huyu hapa anadaiwa bilioni 292. Nendeni mkashughulikie basi ili tusikatiwe umeme.
Wanajeshi au si PDF si wanadaiwa bilioni 14. Mamlaka ya maji si ya wapi bilioni 21. Taasisi ya mifupa bilioni 4. Polisi bilioni 4. Magereza bilioni 3. Wizara ya maji na umwagiliaji bilioni 9. Haya yote nani anayamiliki? Na kuna deni ila hapa linaitwa mfuko wa jamii, sijui nani mmekula na penyewe trilioni 2.4. Mfuko wa jamii na hifadhi, pesa hazijakusanywa trilioni 2.4. Narudia, mfuko wa jamii hifadhi, kuna pesa hazijakusanywa trilioni 2.4. Hii aliambiwa mama yenu hapo na mkaguzi. Nyie mnaopiga piga kelele tone tone, hebu tuambieni hizi ziko wapi? Maana tone tone hatujafikisha mpaka leo milioni 300. Tone tone hatujatimiza milioni 300. Na hizi tone tone hizi Heche amekuja kuzianzisha baada ya nyie kumtuhumu. Sasa tujue hizo alizokula ziko wapi. Angalieni haya mapesa ninayoyasema. Haya mapesa tukienda tukanunue hiyo diesel ya kusukuma majenereta yetu, si at least tutapunguza hiyo mgao wa umeme. Maana ni pesa nyingi hizi za bajeti kabisa ndefu. Kama hao Wazanzibari kwa nini hawalipi hata kidogo? Kwa nini hawapunguzi? Na hii ukiangalia ni malimbikizo ya miaka si mingapi. Kwa nini pesa nyingi sana hizo bilioni mia ngapi hawalipi umeme? Alafu nyie mmekomaa na H H H H H H, kalipeni hizi. Jamani, haya ni madeni ya taasisi za serikali. Achaneni na yale madeni yale mengine. Haya ni madeni ya taasisi za serikali. Ili mjue kabisa haya majamaa ni majizi. Hizi ni taasisi za serikali. Msizani ndio yale mengine. Yale mengine ni kama ifuatayo. Yale mengine haya hapa. Yale mengine yale waliopiga kabisa zile za kiume. Shirika la ndege bilioni 748, bwawa la Nyerere trilioni 1.48, uwanja wa ndege asole uwanja wa Arusha bilioni 151, TRC bilioni 3.6.06, halmashauri hazijapeleka hela benki bilioni 12, bohari ya madawa walileta mavifaa mabovu na madawa ya nini yaliyo expire ya bilioni 20. Zimamoto milioni 948, TTCL bilioni 700, TAMESA bilioni 5. Na kuna mengine nitayaendeleza. Unajua hii hotuba ni ndefu sana na nasomaga kidogo kidogo. Kuna nani moja nilishawaambia kuna pesa walikula ubalozi wa Marekani, aliyekuwa balozi wa Marekani wamekula pale milioni 13 dola. Wamepangisha watu pale, nasikia kuna majengo pale, kuna jengo la Tanzania pale, na penye mkaguzi kasema tena, yeye akamtaja kabisa huyu mtu yupo na amekula milioni 13 dola. Tuliipiga hapa ikawa bilioni sijui ngapi, 3 na something. Ile hela kuna watu waliipiga siku moja hapa ikaja bilioni 3. Hizo nazo yako mengi mengi tu. Kuna siku nikiwa nimekaa vizuri nitayasema mengi tu. Sasa wewe utalinganisha na tone tone. Angalieni yanavyoiba. Ndio maana yana jeuri ya kutuua. Sasa hapa yanagawana yote. Kila mtu ana mahela yake ameweka. Ndio maana mnaona mwana FA ana yadi ya magari karibia 10 ya kifahari. Na huyo mwana FA ndio ni kama kadagaa. Mwana FA ni kadagaa, yani kameingia kwenye siasa siku hizi, kadagaa. Na mapapa yana shilingi ngapi? Mapapa papa yale. Mmenielewa sijui hapo. Kwa hiyo hii serikali ni ngumu mno kutoboa. Tuendeleeni kukamata hapa hapa, tusiache wala tusije tukayumbishwa. Tuendeleeni kuwashikilia hapa hapa, tusiwaache. Hii serikali haina mpango wowote yani ya kuja kuwanyanyueni nyie. Sahauni. Sisi tuendeleeni tu kuipushi hata mataifa ya nje ili yaje yawatoe tu madarakani, na sisi huku tukitia nguvu. Umeshanielewa? Na sisi tukitia nguvu, kwa sababu hakuna jinsi sasa hivi. Tufanyeni juu chini, hawa watu tuwatoe madarakani.
Kwa sababu mimi nawaambieni, Tanzania ni nchi tajiri sana, nchi tajiri mno. Yaani ikipata tu rais mzuri ni nchi tajiri sana Tanzania. Sema tu hawa wote ni wezi. Mtu kama Makonda amepewa uwaziri, lakini ni mwizi, ni jambazi. Sasa wewe unadhani ataacha kutoa roho? Alafu na wale mnaoamini ushirikina. Maana naambiwa na Makonda naye sijui ni mshirikina. Mimi siamini sana katika ushirikina, lakini nasikia Makonda ni mshirikina, si anawalisha watu madamu huko Arusha. Eti mamtu ya Arusha amekuwa mafala. Sasa sijui nayo hii imekaaje. Nasikia mamtu ya Arusha yote amekuwa mafala, yamekuwa majinga jinga. Kwa hiyo hii na lenyewe tuiangalie.